Kocha mkuu wa Simba Pablo Franco ameweza kusema kwamba mchawi mkubwa wa timu hiyo kushindwa kufanya vyema kwenye michezo mikubwa inatokana na kikosi hicho kutokuwa na wachezaji wenye viwango bora mfululizo, jambo ambalo linachangia wao kushindwa kufanya vizuri. Simba mpaka sasa imebakiwa na tumaini pekee tu la kufanya vyema katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam, huku wakitolewa katika michuano ya kimataifa na pia kwenye ligi wakiwa na nafasi ndogo sana ya kutoa ubingwa kutokana na kuachwa mbali kwa point na wapinzani wao Yanga. Taarifa kutoka ndani ya Simba kwamba zinaeleza kwamba mabosi wa Simba wanatarajia kuachana mastaa sita wa kimataifa kwa ajili ya kufanya maboresho na kushusha majembe mengine ili kukiongezea nguvu kikosi chao. Akizungumza kuhusiana na hili, kocha Pablo aliweza kusema kwamba Simba inahitaji kupata wachezaji wenye ubora mzuri, hivyo ili kulingana na kasi ya ushindani na ili kuweza kufanya vyema katika michuano hiyo. Anasema kwamba kwa matokeo ambayo wanapata sasa hapendezwi nayo. Nikimnukuu alisema kwamba imeonekana ni ngumu zaidi kwa Simba kupata matokeo mazuri katika michezo mikubwa kutokana na ubora ndani ya timu kuwa wa kawaida tu. Tunahitaji kufanya vyema na ili iwe hivyo basi tunatakiwa kuwa na ongezeko la wachezaji bora ndani ya timu. Aliongeza na kusema kwamba ubora wa wachezaji ni muhimu kwa Simba na hatuwezi kuwa bora katika uongozi tukasahau kuwa ubora katika timu. Lazima tuweke mipango ambayo itakuwa sahihi kwa afya ya timu yetu na bado tutaendelea kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika mipango yetu, aliweza kuzungumza kocha wa Simba. Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, kwa hii migogoro ya Simba sasa hivi nahisi ni kweli kwa kocha anachozungumza. Basi endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari za kila siku.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.